Jina langu ni Anthony Mzee Kasore, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Leo tupo katika mkoa wa Singida ambapo katika kuenda kuadhimisha miaka 30 ya VETA pamoja na miaka 50 ya ufundi stadi hapa nchini, VETA tunafanya shughuli mbalimbali katika maeneo mbalimbali yanayohusisha jamii, ofisi za umma, ofisi za watu binafsi, katika mahospitali, katika mashule na maeneo mengine. Na leo tupo katika ofisi zinazojengwa za halmashauri ya manispaa ya hapa Singida, ambapo kuna jengo ambalo linajengwa la ofisi zao, na katika jengo hili linalojengwa tunaye na tumemkuta fundi mkuu ambaye yeye ndio alikabidhiwa kazi na kufanya ujenzi huu. Tunaye Bwana Elias ambaye yeye amefanya hii kazi na ndo anasimamia ujenzi huu ambapo kazi hii amepewa na halmashauri kwa ajili ya kuifanya na ndiye alikuwa ameshinda hii tenda. Sasa ndugu yetu Elias yeye ni muhitimu wa VETA. Amehitimu mwaka 2002 na baada ya hapo amefanya kazi hizi mbalimbali, amejipata uzoefu wa kufanya shughuli mbalimbali hizi za ujenzi na mpaka sasa hivi amekuwa sasa fundi ambaye ana uwezo wa kufanya kazi hizi na kufanya majengo makubwa kama haya. Sasa katika kufanya hizi shughuli zetu sisi na sisi katika maadhimisho haya, moja ni kukutana na hawa ambao wamepita katika vyuo vyetu vya VETA, na yeye katika kupita na ameona pia kwamba ni eneo mojawapo la kuweza kuona kwamba ni kweli katika miaka hii 30 ya VETA, na yeye pia anajivunia kuwepo katika kusoma katika VETA, na amekuwa akiniambia kwamba yeye mwenyewe anaona kwamba maisha yake sasa hivi ni VETA, yani kutokana na kazi anayoifanya imetokana na VETA. Lakini kutokana na shughuli hizo anazozifanya pia na sisi VETA tumejumuika katika mradi huu kwa kuleta wanafunzi na wakufunzi wetu katika huu mradi ili sasa na wenyewe waweze kwenda kufanya kazi hizi. Sasa hapa tunao wanafunzi wetu wenye stadi mbalimbali. Tunao wale ambao wamesoma masuala ya uashi, wale wamesoma masuala ya carpentry, wale waliosoma masuala ya umeme, masuala ya welding, ambao na wenyewe sasa hivi leo wapo hapa na wanafanya kazi na wameongeza nguvu katika kufanya kazi katika jengo hili. Na hii ni mojawapo ya shughuli ambazo tunazifanya katika kipindi hiki cha kuadhimisha miaka yetu 30 na miaka 50 ya ufundi stadi. Na sisi kama VETA tunasema tunawafundisha watu stadi mbalimbali. Kwa hiyo mojawapo ni katika kufanya shughuli hizi ili kuonyesha uwezo wa wanafunzi wetu na wakufunzi wetu walionao, lakini pia kurudisha pia kwa jamii kuona kwamba wana uwezo wa kuwatumia watu na kuweza kusaidia katika kazi zao. Kwa hiyo mimi pia nimeweza kuzunguka na kuona pia ubora wa kazi uliopo, kazi zinazofanyika, jengo lipo kwa kasi na kazi inayofanyika hapa ni kubwa, na halmashauri imetoa fedha kwa ajili ya kazi hii, na ninaamini thamani ya fedha iliyotumika itaweza kuonekana kutokana na kazi hizi.
Wa VETA ya mkoa wa Kigoma. Kwa niko hapa kutoka msingi kama msimamizi mkuu wa hili jengo, kama fundi mkuu. Kwa tumeanza nao mpaka sasa hivi. Nina wanafunzi wengi tuko nao huko ndani ambao wa fani zote ambao wanaendelea mpaka sasa hivi, na kila hatua tunakuwa nao wanafunzi wetu. Kwa kazi tunaendelea nao ndio tumefikia mpaka sasa hivi, mtaona wenyewe hapo ndani. Kwa tunaendelea nao vizuri, kwa mpaka sasa hivi tumefikia hapa.
Nilikuwa naomba VETA tunapoenda kumaliza miaka yetu katika ufundi, tulikuwa tunahitaji wa vifaa ili tuweze kujiendeleza.
Fani kama mimi ni fani ya ujenzi. Wengi wanaogopa kuingia kwenye hii fani kwa sababu wanaona kazi hizi ni nzito. Wengine pia ni vishawishi vya wazazi, anaweza kumwambia baba, kazi hii sitaki ufanye, kazi hii nataka ufanye. Na pia nawashauri kama wasichana wenzangu, vijana wenzangu wanaweza wakaingia katika ufundi wa ujenzi, umeme, ziko fani nyingi. Ila fani, kuna baadhi ya fani ambazo wasichana ni wachache sana. Kama mimi fani yangu ni ya NB, ujenzi, huwa ni wachache sana. Kwa hiyo nilikuwa nawashauri, sio lazima ujenge, unaweza ukasoma pia ukawa mkandarasi, unaweza ukasoma pia ukawa